Anaarifu.
Ilikuwa ni huzuni tele hapa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Ahero, huku wanakijiji, marafiki na ndugu za marehemu wakifika kuhakikisha kuwa kweli sita hao waliouawa katika eneo la Bumala wamewaacha. Na nyumbani kwa marehemu, boma baada ya boma ilikuwa ni kilio. Vifo hivi vya ghafla kwa vijana hawa ambao ndio mwanzo walikuwa wameanza familia likiwa swala gumu kulikubali kwa sasa. Lydia Moraa aliolewa na marehemu Evans Onyango mwezi Machi mwaka huu.
Kijana wengine walikuja hapo wawili wakiwa na mamangu mwingine mwenye anaishi hapo mbele, Mama Rosi. Wakapata katuko kwa meza tunakula. Kenya waliniuliza, umeshaongea na mume wako? Nikamwambia hapana. Mume wangu hakwenda na simu, simu yake aliacha kwa nyumba. Na hakuna simu yote yenye nimepata, tukaambia bado. Ati mahali mume wako walienda matanga, wamepigwa na mapanga wote wamekufa.
Kutoka kwake Lydia Moraa hadi kwa Molin Atieno na Imelda Adhiambo ambao waume wao sasa ni marehemu, tunapata taswira ya wanaume waliopenda familia zao.
Akatoka wanaenda matanga kule Bumala.
Hadi ananiita mamangu, "Unisaidie na shilingi 100," anacheka.
Na sasa nimepoteza baba, nimepoteza mume, nimepoteza baba ya mtoto wangu.
Inaarifiwa kuwa vijana waliouawa walikumbana na mauti yao baada ya kualikwa na rafiki yao William Omondi maarufu kama Cisco, ambaye alikuwa amerejea nchini kutoka Uarabuni kutoa huduma za ulinzi wakati wa mazishi ya mfanyabiashara mmoja aliyekuwa ameuawa katika eneo la Bumala. Inasemekana kuwa huduma zao zilihitajika ili kutoa ulinzi kwa mmoja wa wajane wa marehemu kutokana na utata uliozingira kifo chake. Lakini umati ukawageukia ghafla baada ya tetesi kuibuka kuwa huenda walikuwa miongoni mwa watu waliomuua marehemu.
Huyo kijana William nawacha mimi na bibi yake iko hapa na watoto tatu bado mchanga zaidi, hawa iko hapa. Sasa sijui mimi nitaweza fanya namna gani.
We want justice, you know? We want justice because here was an innocent boy murdered simply because he had attended the funeral of another a relative, a friend of his had taken him to Siaya so that they could attend the funeral. We want justice for the family.